Yeah, it is me again, it's your boy Kizwan TZ hapa kichwa cha Rhymes kwenye MIC from Dom City. Dom City Sun baby. I say, yeah. Sikia. Eyo, yuko wapi MB Dogg na yale mavitu ya Latifa? Vijana siku hizi waimbi wanafanya tu sifa. RIP Ngwea, ungekuwepo ungewakilisha. TID ulimwacha mnyama, sasa hivi amebaki wa Insta. Waitoni Masebene, tunakuhitaji huku. Mama Mubaya Mataluma, watoto wacheze kiduku. Nani kama mama, rudi studio. Mzee Yusufu, tumekumisi Leisi. Toa ngoma ta kiduchu, mwana kiuno bila mfupa siku hizi hakunaga huku. Hawa watoto wakikatika ni kama umeme wa ruku. Yuko wapi Soggy Doggy, nataka nipige simu. Yuko wapi Kalapina, patikani hata gym. Wapi Madam Lina, wewe una nafasi hadhimu, huu mziki unakudai kama shule na mwalimu.
Unasema Mtu Kazi unamfahamu?
Ah, Mtukazi namfahamu, ni kijana wetu wa mtaani Chadulu pale.
Ndio.
Namfahamu tu vizuri, hata yeye pia ananifahamu kwa kuniona na nini, japo tulikuwa hatuna ukaribu sana kusema kwamba labda ni washikaji kulingana naye na mazingira yake ya mtaani na mimi na mazingira yangu, ila ni mdogo wetu ambao tulikuwa tunamuona mtaani.
Na ukweli wa maisha yake Mtu Kazi ukoje? Licha ya pengine tulivyomwona kwenye mitandao ametrendi, akionekana labda anafanya wizi, lakini mwisho wa siku akapata watu akamsaidia. Ukweli wewe ambao unaufahamu kama mtu wa karibu ambaye ulikuwa unamuona maisha yake.
Ndo nitarudi pale pale, nitakwambia kuna ulazima ujue, kuna watu ogopa sana, kuna kitu kinaitwa depression kinaua. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia tunahitaji kumbe usisubiri mtu mpaka limkute tukio, kumbe tuna uhitaji wa kuwaita watu wetu wa karibu, tukawaweka chini, tukawauliza wana changamoto gani, tukawasaidia bado mapema. Kwa hiyo it means kama Mtu Kazi ingepata watu wa kumshika bado mapema, kugundua kwamba huyu dogo ana changamoto moja mbili tatu, isingefikia hatua hata hiyo ambapo mpaka watu wote wakaja kumfahamu kwa tukio ambalo alikuwa amelifanya. Kwa hiyo ndio maana tutarudi pale pale, nitakwambia kwamba kuna ulazima wa kuwaita watu wetu wa karibu, tuwaulize wanakumbwa na changamoto gani, tuwasaidie bado mapema.
Okay. Au ndio tunasema ile kauli kwamba hip hop ni real, si ndio?
Eh, sisi tunaishi maisha ya kweli, hatuigizi.
Okay, Kizwan, pengine ushawahi kukutana na changamoto ya mahusiano?
Changamoto ya mahusiano? Ah,
Ushawahi kutendwa au kutelekezwa?
Ah, sasa hapo kwenye hiyo kutelekezwa hiyo kutelekezwa imenichekesha sana. Kutelekezwa, wanatelekezwaje kwani?
Na mpenzi wako?
Hapana, kiukweli mimi hapana. Mimi nipo sawa, mimi nipo sawa.
Okay. Ah, lakini una mahusiano?
Eh, mimi na mahusiano yangu tuko sawa.
Okay, yaani before, pengine before ya mahusiano ambayo uko nayo sasa hivi.
Changamoto lazima ziwepo, changamoto lazima ziwepo, lakini sasa kwa mtu ambaye mimi nilionaye yeye, labda nitelekeze sasa hivi kama hivyo unavyosema wewe, lakini ni mtu ambaye maisha yetu ya ujana ujana tunakuwa wote, yani mpaka leo tuko hapa hivi. Kwa hiyo mimi sina changamoto yoyote hapo kwenye huo upande.
Okay, means kwamba mmetoka mbali.
Eh, yani tupo toka madogo janja tumekuwa hivyo.